Uji.
Naitwa Eddy Kiko, napenda kuburudisha, napenda kuchekesha pasipo kubahatisha. Ukitaka kufurahi, ungana nami Eddy. Mabibi na mabwana, karibuni Dot Kom Eddy. Dot comedy, dot comedy, are you ready? Dot comedy, dot comedy, dot com Eddy. Dot comedy, dot comedy, are you ready? Dot comedy, dot comedy, dot com Eddy.
Juzi nilipigwa na ubao. Kila akipita wasichana warembo sijui kama wazuri. Kila akipita mtoto mrembo sijui kama ni mzuri ndugu yangu. Ah, nikaona wewe nitakufa. Mbele yangu nikaona kihoteli fulani hivi amazing kizuri, nikasema ehe, hapa lazima nitapata kitu amazing fulani hivi. Fika pale mzee da, yule dada nilikutana naye sijui ndo alikuwa ametoka ofisini kwa bosi, akaambiwa kuanzia sasa kazi basi, maana mzee nikamfika pale, dada habari yako? Akanipiga jicho. Mhm. Nikamwambia mna kuku aina gani hapa? Kukujibu, kukuacha, kukukaushia, kukupotezea, kukusonya. Afu akapiga sonyo la kimataifa. Nikasema sasa dadangu, ngoja mimi niende na huyu kukusepa huyu.
Dot com Eddy.
Eh? Hii. Ya nini tena? Kumbe mmeongezeka bwana hapo mjalipa taarifa. Niongeze kabisa na vinywaji hapo. Ah, mnashushia kwanza hiyo hiyo. Ah, karibu karibu sana. Karibu bwana, karibu jamangu. Mimi ndio Kimario bwana. Ndugu zangu, kuna jamaa na mke wake walikuja hapa siku moja, wakawa wanakula vyombo bwana. Kula vyombo, kula vyombo. Na yule mwanamke akaanza kuongea pale.
I love you baby, nakupenda sana.
Jamaa akashtuka akamwambia, wewe inaongea ni waini ama ni wewe? Najua
Ni mimi naongea na wine.
Ha? Watu wote waliachama pale kumshangaa ule mwanadada. Hivi hapo alijibu swali ama ni kitu gani kinatendeka hapo?
Dot com Eddy.
Chonde chonde dadangu, usije ukaolewa na mwanaume bahili. Jana bwana, jamaa akatoka out nini na mpenzi wake vizuri, wanatembea chacha. Unajua matembezi nini ananoga mkiwa wawili, mara watu wanagongana vibega. Baby, stories zinaenda. Mara mzee akapita sehemu, mzee ikawa chakula kizuri kinanukia, nikasikia baby, hey, jamani mpenzi, umesikia? Hapa jamani wanapika chakula kizuri kinanukia. Hey, jamani mmekipenda.
Oh, okay. Hata mimi nakisikia kama uongeza sauti hivi. Nakisikia. Okay, twenzetu tutarudi tena hapa. Tutarudi tena hapa. Utashiba tu. Hata ukitaka tuende turudi, tuende turudi.
Jamani. Yaani wewe mtoto mzuri anakuambia, ah baby, una harufu nzuri. Baada ya kumwambia tuingie ndani. Mbona mnakuwa bahili hivyo wanaume? Mbona tujiongezi? Wewe tuende turudi,
tuende turudi, tuende turudi fresh mpaka utashiba tu. Mimi sio mbaya kutembea bwana.
Dot com Eddy.
Okay. Safi sana brother.
Yeah.
Sasa watu wangependa kujua chimbuko lako hasa Bibi Titi umetokea wapi hapa Tanzania, mkoa gani?
Swali liko sawa. Bibi Titi ni kijana ambaye ametoka kijijini. Tukawa na hali ya maisha kule kijijini nini. Tukaamua nije town. Kijia kwa sababu kutokana na talenti niko nayo, kipaji kikubwa. Unajua hiki kipaji niseme pia nilivyokuwa kijijini kuna vitu vilichochea zaidi kuonyesha kipaji changu. Kama nilivyokuwa naenda shamba na mama, mama akipiga jembe, mi huku nakuwa natembea na beat. Kishuka jembe mimi nachana mstari. Ya siku moja kumbuka niko shamba na mama, mara baba naye unajua wazee wanapenda sana mabaskeli yale. Akaja na baskeli lake pale akaliza makengere gara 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 gara. Akadogesha beat pale pale, mimi nikachana mistari mpaka wote wakawa wanafurahi na kucheka. Wakasema nina kitu. Umeona? So yani yeah, hiyo ndio kipaji changu kimechangiwa na vitu vingi, wazazi wangu pia walisupport. Ndio hivi sasa niko mjini, natambulika kama BBTT. Yeah, my nigga, and gold digger. You know what it is. Shika town nzima.
Sasa brother, sasa mimi nawaza kwa nini usingebaki kijijini tu, labda ungelima.
Yeah.
Kilimo kinalipa sana.
Yeah.
Heshima kwa watu wote ambao wanaendelea na kilimo. Yeah, huwezi kudharau kilimo, lakini look at me. Nione, hii sio ngozi ya kulima mzee. Si niko na madini. Niko na fedha imetawala mwilini. So Bibi Titi sio mtu wa kulima, ndio maana yani sio sehemu ambayo nitakiwa kukaa kijijini. Ndio maana nimeingia town na nafanya mambo makubwa, watu wanapenda, kila mmoja anapopita Bibi Titi, yeah, Bibi Titi, I say, yeah, that's my name. Yeah, even kwa watu wanafurahia. Kwa hiyo hii sio ngozi ya kukaa bush. Na kipaji nilicho nacho ukikaa bush kitakufa. Ndio maana nimekuja mjini na watu wanaenjoy. Yeah, you know what it is. Yeah. Yeah. Shika town nzima. Yeah.
Dot Kom Eddy.
Mlevi kaingia kwenye daladala kuti katua. Bila katua mzee anakutana na mziki wa mwinjilisti umenoga. Nakuambia kwa matendo unayoyafanya tunaenda motoni. Mlevi akapiga jicho. Anatafuta mtu wa kumuuliza pale. Maana haelewi connection. Mwinjilisti anasisitiza, nakuambieni wewe ni wa motoni. Mlevi akakonda. Tafadhali bana, nilipata sijauliza. Kama mnaenda motoni? Mimi siendi motoni. Mimi naenda moshono. Nishushe hapo. Baba, unajua pombe sio chai. Basi mlevi akashuka pale. Hapo akaanza kumind kinoma. Hii makonda ovyo kabisa. Wewe unasimamisha gari ya mzee, mnaenda wapi? Kumbe mnaenda motoni. Okay, peace. Basi akaanza mdogo mdogo pa. Mpaka kesho bado anaitafuta hiyo moshono.
Dot Kom Eddy.
Mume wangu mimi jamani ananichoshaga. Yaani yeye tabu tupu, kwa vile tuna watoto sita basi kuniita jina langu hataki kila tunapoenda. Mama watoto sita, mama watoto sita. Nikamwambia mume wangu, kwani wewe uniiti jina langu tu? Ah, mimi nishazoea kuita hivi. Tumeondoka siku tuko kwenye sherehe, tushakula vitu vizuri pale. Muda wa kuondoka namsikia mtu huko. We mama watoto sita, muda wa kuondoka umefika, tuondoke. Nikamwambia sawa, baba wanne. Maana wawili najua nimewapata wapi.
Dot Kom Eddy.
Kuna Mchaga bwana alipata ajali juzi kitaani. Ile pale watu tukambeba ni hospitalini. Fika hospitalini pale huduma za daktari zimeendelea hivi na hivi hivi na vile. Kashtuka bwana. Anaangaza macho tu. Hebu tafadhali jamani. Niko wapi jamani?
Nesi anamwambia, uko hospitali ulipata ajali, ndio tunaendelea kukuhudumia.
Chaga na zisachi. Huku kule, huku kule. Pochi yangu iko wapi jamani?
Nesi kwa ustaarabu tu. Pochi yako ipo, anayo mke wako na mtoto wako ndo alikuleta hapa.
Yesu na Maria mzima pia amenifungia duka langu hapa kuja kushinda hapa hawa.
Wachaga. Shikamoo. Na babu akichaga kule kasema marahaba mwanangu, nakusalimia mzee. Mko vizuri. Hela aliwafanyeje?
Dot Kom Eddy.
Hey, juzi nimekutana na watu bwana wakawa wananilalamikia. Oh, Eddy, tulikuwa kwenye sherehe tukawa tunaonyeshwa vichekesho vyako. Sasa sisi tunavipataje? Nikaambia, oh, watu wangu wa nguvu, mko wapi? Dunia gani? Mbona rahisi? Ingia YouTube pale, search Uji Entertainment Channel, halafu like, comment, subscribe, halafu share na marafiki. Hapo utakuwa wa kwanza kupata kila kitu utakachokiposti kila wiki. Bomba hiyo.